Ni pigo kwa wasanii wa Bongo Flava na wapenzi wa muziki mzuri mara baada ya taarifa tangu jana kusambaa kwamba kwa sasa mwanamuziki Haitham hatutamuona tena kama tulivyomzoea kumuona. Mwanamuziki Harmonize hakika aliguswa na kuumwa kwa Haitham hadi umauti wake kumkuta na kabla kifo chake kumkuta pia. Harmonize pale Zanzibar aliomba crowd iliyohudhuria kwenye Kizimkazi Festival pale Paje kutumia muda mchache kumwombea dua Haitham sambamba na kuiomba serikali kumsaidia msanii huyu. Hata hivyo, Harmonize pia ameendelea kuguswa hadi kwenye Instagram yake kwa kuweka picha ya Haitham pale kwenye profile. Tazama na tujikumbushe alichokifanya Harmonize kule Paje kwa Haitham kabla kifo chake.
Sisi tuko hapa leo tunaimba, tunaburudika kwa ajili ya mama yetu, si ndio? Lakini naomba tuchukue moment of silence sekunde 5 tu. Kuna msanii mwenzetu wa Bongo Flava hali yake sio nzuri, yuko hospitali ICU, anaitwa Haitham. Tuchukue sekunde 5, muombee kwa imani yako, Mwenyezi Mungu amwamshe salama. Lakini pia nichukue nafasi hii kufikisha salamu kwa Mheshimiwa Rais. Kama natazama sasa hivi au kwa yote anayetazama sasa hivi na viongozi mbalimbali ambao wanajua umuhimu wa sanaa Tanzania, waangalie jinsi ya kutusaidia. Mtoto wa kike ndo kwanza anahangaika, hajafika level kwamba anaweza kujikimu mwenyewe na kujitibia mwenyewe. Tunaomba msaada serikali. Anaitwa Haitham Kim. Yeyote ambaye atapata taarifa basi atufikishie mama yetu kipenzi. Najua hivi vitu ni vidogo, amejaliwa wingi wa rehema na amani. Tumpigie makofi mama yetu jamani.
Baada hizi hapa ni ripoti za AyoTV pamoja na MillardAyo.com. Mimi naitwa Said TZA, unaweza ukaniita Diswaga.